Ya, karibu, naitwa Selestine the Creator na tunaendelea na uchambuzi wetu wa kitabu cha Barabara ya Kufata, na tunaendelea na pointi yetu nyingine, anasema jifunze kusema hapana au jifunze kusema no katika maisha yako. Ya, nitasimulia kidogo katika maisha yangu kwamba kuna kipindi sikuweza kusema neno hapana wakati napambana na kuacha pombe, ulevi, ndugu zangu wakiniita labda marafiki nani wakinipigia tu simu, Sele tukutane sehemu fulani bwana, tunaenda ni lini? Kwa naona kama nikisema hapana hivi kama na wasaliti au nitawakela au nitafanya nini. Lakini katika maisha nikaja nikagundua kwamba kila nilipoenda ambapo nilishindwa kusema hapana, nilipoamka kesho yake nilikuwa najilaumu sana mwenyewe. Nilikuwa naishi kwa majuto, nilikuwa naishi kwa hasira mwenyewe, najichukia kwa sababu sikuweza ku keep nini promise zangu ambazo nimejiwekea kwamba sasa hivi sitaki tena kunywa pombe, lakini nilikuwa nashindwa kusema neno hapana. Kuna watu leo hawawezi kusema neno hapana. Kuna watu leo wanaletewa wapenzi na marafiki zao, wanashindwa kusema hapana, wanakubali, baadaye wanakuta wanaingia katika sehemu ambazo hakumpenda yule mtu, ila sababu ya marafiki wamemconvince na yeye akashindwa kusema hapana, imejikuta ameingia, wameenda mpaka kwenye ndoa. Baadaye anakuja kumwambia yule mtu, bwana wewe sikukupenda mimi, rafiki zangu ndo walinishawishi. Sasa huo hicho kitu ni kitu cha kijinga na kitu ambacho hakitakiwi kufanya. Kwanza unamuumiza mtu mwingine ambaye aliweka maisha kwamba nimempata mwenzangu wa maisha, alafu wewe kumbe tu ulishindwa kusema neno hapana. Leo tujifunze kusema hapana kwenye kila kitu ambacho tunaona kabisa hatutaki, kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya nchi, kwenye kila kitu. Kama Watanzania, nchi, mikataba ambayo inakuja mengine sio mikataba mizuri. Sasa tukasema hapana, hiyo mikataba haitaki, twendeni mkaangalie, tukaweke vifungu fulani moja mbili, vitoeni, tutakuja kukubali. Kwa hiyo kwenye kila kitu tujifunze kusema neno hapana kwenye maisha yetu binafsi. Kuna watu tunaona kabisa katika maisha yetu sio wazuri, hatutaki kuwa nao. Sema hapana, mimi sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Mahusiano hayalazimishwi na mtu yoyote yule. Hakuna mtu ambaye anakulazimisha kuwa katika mahusiano. Kwa hiyo tujifunze kusema hapana. Mkatalie mtu, kama mtu humpendi mwambie tu bwana, mimi na wewe hatuende, labda tuwe tu marafiki wa nini wa kawaida. Usimkubali mtu kisa kesho, baada ya kesho kutwa, kesho mnaenda, kesho kutwa humtaki. Unamuumiza mwenzio. Kwa hiyo kama unamuona kabisa toka mwanzo kabisa amekuja, unaona kabisa hii huyu sio type yangu, wenyewe mnaita hiyo sijui type, sijui mnaita nani, hatufanani, sijui fanya nini, lakini mwambie mtu ukweli, bwana wewe mimi nakuona wewe unifai. Ataenda ataumia kwa dakika mbili, lakini atakuwa mbele kwa atafanya nini? Mbele kwa ataelewa katika safari yake. Atapata mtu mwingine ambaye anamfaa badala wewe kumpotezea mtu muda. Watu wanapelekwa sehemu, anambia twende sehemu fulani, ana kazi zake nyingi. Bwana twende sehemu fulani, huyo anaacha kazi zake ambazo labda zinamuingizia pesa, anaacha mambo yake ya muhimu, anaenda kwenye jambo ambalo litalanili. Kwa hiyo tujifunze kusema hapana. Watu wengi ambao leo ni waathirika wa madawa labda ya kulevya, bangi, nini, mambo mengi, ulevi, wengi wanashindwa kusema hapana. Na hii ndio maana wanashindwa kutoka. Marafiki wale wanaamini wale ndio marafiki zao labda sana, wanaamini nini, lakini kumbe siku zinavyozidi kwenda ndo wanazidi kujichimbia shimo. Anasema ondoka mapema, shuka mapema kwenye treni ambayo linaenda njia ambayo wewe hutaki kwenda. Shuka mapema kwa sababu muda unavyozidi kwenda ndo gharama zake zinazidi kuwa kubwa. Na watu wengi wanaona hiyo. Ndio maana kuna vituo vingi vya soba wanaandika shuka mapema kwenye treni ambayo aliendi ambako sehemu ambayo unataka kwenda. Acha mapema matumizi ya madawa ya kulevya, acha mapema kwa sababu kila unavyozidi kwenda ndio akili inavyozidi kubadilika. Kwa hiyo leo tujifunze kusema hapana. Wewe angalia maisha yako, kuna vitu gani ambavyo huvitaki? Jiulize hayo maswali kwamba nini mimi sitaki katika maisha yangu? Ni kitu gani ambacho nataka nikipige fence kwamba no katika maisha yangu. Hakuna mtu ambaye atakutisha kwamba mimi bila kama unafanya kitu fulani, hakuna. Unamwambia tu bwana kaka, mimi napenda sana urafiki na wewe, lakini kitu hichi mimi sasa sipendi kutumia. Kuwa wazi, kuwa mkweli, yani usifanye kitu ambacho kama nilivyokuwa nafanya mimi, nawafurahisha watu, nawafurahisha labda ndugu zangu, nawafurahisha kaka zangu, au nataka kuwafurahisha, lakini baadaye kile kitu mimi tayari sikipendi na hakinipi tena mimi faida. Kwa hiyo jifunze katika maisha yako kusema neno no. Twende sehemu fulani, una muda, okay, hapa tutaenda. Twende sehemu fulani, mimi kesho natakiwa niamke asubuhi sana. Kuna watu walipoteza kazi Walikuwa na interview muhimu tu, lakini walishindwa kuambia rafiki zao ambao walikuwa wanawapeleka labda kunywa pombe usiku. Anaamka asubuhi yuko hangover, anatakiwa aende kwenye interview, au anafika kwenye interview na hangover zake watu wanamgundua huyu mlevi. Kwa hiyo unajikuta unapoteza maisha yako sababu tu ya kusema ndio ndio ndio. Wewe sio Mr. Yes. Wewe sio Mr. Yes everything. Hapana, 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 hapana. Jifunze muda mwingine kusema hapana. Kwenye fursa huko sema ndio. Kwenye fursa mtu anakupa fursa za biashara, sema yes. Kuna fursa ipi? Sema yes. Lakini kuna vitu vile ambavyo unaona kabisa hivi vitu haviniongezei hata mia katika maisha yangu, zaidi ya kuniharibia time yangu, nifanyia nini? Sisemi usienjoy maisha yako, panga muda. Enjoy maisha yenyewe ndo mafupi, ndo haya haya. Tunaishi leo, kesho pia inaweza isiwe ya kwako. Pata muda wa kuenjoy, lakini toka kwenye vile vitu ambavyo, kataa vile vitu ambavyo unaona kabisa hivi vitu baada ya muda fulani vitaniletea matatizo. Tujifunze kusema hapana. Neno moja jepesi sana, nikiandika tujifunze kusema no. Mtu anakuja, bwana tunataka michango leo, tuna birthday, mchango shilingi ngapi? 70,000. Kesho mtu anakuja na mwingine, leo kesho na birthday. Wewe ni mtu wa kuchangia birthday tu, birthday, birthday, birthday. Kwa mwezi kuna birthday 5, hela yako nyingine yote tutakuwa nafanya birthday tu. Sema hii nimeenda hii nyingine mimi inatosha, nimeshachangia mtu fulani ipo juzi tu. Hela yenyewe sina kipato kikubwa hivyo. Lakini birthday kila mtu, kesho huyo huyo huyo. Hey, sema no. Angalia vitu muhimu, umeshajitoa kwa watu fulani, inatosha. Usifanye vile vitu ambavyo baadaye vitakuja kukuumiza mwenyewe, ukashindwa ukakosa hata hela ya kula au kulipa pango, hata kusaidia wale watu wakasema, mimi nilikuwa nawachangia birthday, basi na mimi naomba mnichangie pango, hata kufanyia hivyo. Kwa hiyo tujifunze kusema hapana. Leo tujifunze kusema hapana katika maisha yetu, na tutaishi maisha fani mazuri sana. Lakini tuseme ndio, tuseme yes kwenye maisha ambayo yanatupa opportunity, new vibe, new nini, kitu vizuri ambavyo utafata na kitu vizuri atafungua mlango wa maisha yako. Angalia vitu vya kusema yes na angalia vitu vya kusema no katika maisha yako. Tengeneza maisha yako. Tunaanza mwaka mpya, tengeneza maisha yako. Tengeneza njia yako. Vile vitu ambavyo unaona saizi havistahili, sema hapana, mimi siko huko tena. Saizi mimi natembea njia fulani hapa. Saizi nipo kwenye njia hii hapa. Naitwa Selestine the Creator.